Naam, msikilizaji wangu, ni kukaribishe tena katika simulizi nyingine, simulizi nzuri kabisa inayojulikana kwa jina la Nililisi Uchawi. Natumaini simulizi hii itakuelimisha, lakini pia itakuburudisha, lakini pia bila kusahau kukusisimua. Nikusihi tu fuatilia kuanzia hii sehemu ya kwanza ambayo tunaenda kuianza hivi punde mpaka pale tutakapohitimisha sehemu zote na kuweka nukta. Naitwa Nelia, ni mtoto wa tatu kati ya watoto wanne wa Mr. Zabon. Nilikuwa na kaka zangu wawili, Fadiga na Damino, huku nikiwa na mdogo wangu Palini. Familia yetu ilikuwa familia ya wakulima na wafugaji, na masuala ya shule yalikuwa sio kipaumbele sana kwenye familia yetu. Pia hata kijijini kwetu masuala ya shule watu walikuwa hawayazingatii sana, maana hata shule yenyewe ilikuwa kijiji cha tatu kutoka kijijini kwetu. Familia yetu ilikuwa miongoni mwa zile familia zenye mashamba mengi na mifugo mingi pale kijijini. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunahesabika kama watu wenye uchumi mzuri pale kijijini. Mkasa wangu huu wa kutisha na kusisimua unaanza siku ambayo mimi na mama yangu tulienda kisimani kuchota maji. Ilikuwa siku ya Jumamosi majira ya jioni. Mimi na mama yangu tulikuwa tunatoka kisimani kuchota maji, huku mama akiwa akajitwisha ndoo kubwa ya maji na mimi nikiwa nimejitwika ndoo ndogo ya maji. Ila baada ya kufika sehemu ambayo ilikuwa kama njia panda, tulimkuta mdada mmoja ambaye sura yake ilikuwa sio ngeni sana pale kijijini, ila nilikuwa simjui kiundani. Dada yule alikuwa anavunja nazi pale njia panda, huku akiwa ananuia maneno anayoyajua yeye. Baada ya dada yule kutuona ni kama alishtuka hivi. Basi mama na mimi wala hatukumuongelesha wala kumsalimia yule dada. Tuliendelea na safari yetu ya kurudi nyumbani. Tulifika nyumbani salama, ila baada ya mama kutua tu ndoo kichwani, pale pale alianza kuhema kwa tabu, huku akiwa anashika kifua chake. Kiukweli nikiwa binti wa miaka 14, kipindi hicho sikuelewa nifanye nini kumsaidia mama yangu. Ila baada ya kuchekecha kichwa haraka haraka niliona ni bora nikawaite kaka zangu ambao kwa muda huo walikuwepo hapo uwanjani wanacheza mpira. Nilitoka spidi za kufa mtu mpaka uwanjani. Baada ya hapo mimi na kaka zangu wawili ambao ndio walikuwa wakubwa zangu tulitoka pale uwanjani spidi mpaka nyumbani. Ila tukiwa tunakimbia kuelekea nyumbani, nilimwona yule dada tuliyokutana naye njia panda. Kwa kuwa nilikuwa nimechanganyikiwa, sikutaka kuliweka swala hilo sana akilini mwangu. Tulifika pale nyumbani, ila tulikuwa tumechelewa. Tulimkuta mama tayari aishapoteza uhai wake, na macho ya mama yalibadilika rangi na kuwa meusi. Damino, haraka kimbia kamuite baba kilabuni. Hiyo ilikuwa ni sauti ya kaka yangu Fagida, ambaye ndo alikuwa wa kwanza kwenye familia yetu ya watoto wanne. Basi muda ule ule kaka Damino, ambaye mimi ndo alikuwa ananifuata, alikimbia kuelekea huko kilabuni. Kiukweli nilikuwa kama naota hivi anavyoniambia mama amefariki. Nilikuwa sijakubaliana na swala hilo kabisa. Baada ya nusu saa sasa, Damino akiwa kaambatana na baba yangu walifika pale nyumbani. Basi baba alimkagua mama. Baada ya kuthibitisha kwamba kafariki, nilisikia sauti nzito ya kilio kitoka kwa baba. Hapo ndipo nilipoamini kwamba ni kweli mama kafariki. Nilijikuta tu naanza kusikia baridi kali, huku mwili mzima ukiwa unatetemeka. Mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda kasi. Baada ya hapo nilidondoka chini na sikuelewa kilichoendelea tena. Nikiwa nipo kwenye hali ile ya kuzimia, niliota ndoto ya kutisha mno. Yaani ilikuwa kama sio ndoto, bali ni uhalisia. Ndani ya ndoto ile nilimwona yule dada akiwa kashika bonge la kisu kikiwa kimejaa damu, huku naye mwili mzima ukiwa umetapakaa damu. Dada yule alikuwa ananifukuzia nyuma akiwa na kile kisu. Nilijitahidi kumkimbia mno, ila dada yule alionekana ana spidi kali kunizidi mimi, maana kila nilipokimbia alionekana kunisogelea zaidi.
Mwishowe nilidondoka na dada yule alinisogelea huku akiwa na kisu chake. Dada yule alinuia juu ya kisu chake na kunichoma nacho, ila bahati nzuri nilikwepa kile kisu, na badala ya kisu kunikata kifuani, kilinikata kwenye bega, na hiyo ilitokana na mimi kukwepa. Dada yule akiwa anataka kurudi kunichoma tena, hafla pale pale nilishtuka na kuzinduka. Baada ya kuangaza huku na kule, nilijikuta nipo kwenye chumba chetu ambacho huwaga mimi nalala na mdogo wangu Palini. Ila kitu cha kushangaza, kwenye lile bega ambalo kisu cha yule dada kilikuwa kimenipitia nikiwa ndotoni, palionekana pana kidonda kibichi, huku damu zikiwa zinanitoka. Kwa uoga mkubwa nilitoka kule chumbani na kukimbia nje, huku nikiwa nimeshika bega langu. Baada ya kufika nje nilibaki nimeganda. Niliona umati wa watu, yani wanakijiji, wakiwa hawajalala, wapo pale nyumbani na walionekana wanaaga mwili wa marehemu kwa ajili ya kwenda kuzika. He, nini tena jamani? Nilijiuliza swali huku nikiwa sielewi kitu. Basi kaka Fagida alinisogelea na kuniuliza swali ambalo lilinifumbua akili. Nilia, mdogo wangu vipi? Umezinduka? Jikaze sasa, tuage mwili wa mama, sawa mdogo wangu? Kubaliana na yote. Hayo yalikuwa maneno ya kaka Fagida baada ya kunisogelea. Hapo ndo nikakumbuka kwamba mama kumbe kafariki. Ila nilishangaa, mbona ni mchana wakati mimi naanguka ilikuwa jioni. Baada ya kumuuliza kaka, ndio niligundua kwamba kumbe tokea jana jioni nilizimia. He, Nilia, hiyo damu kwenye bega vipi? Halafu mbona ni kama umekatwa na kisu? Imekuwaje kwani? Baada ya kaka Fagida kuona ile damu, aliuliza huku akionekana anashangaa. Ila nilijikuta tu mdomo unatetemeka kwa uoga. Nilishindwa hata kuelezea. Kaka aliamua kunivutia ndani, alinifuta ile damu na kunifunga na kitambaa. Baada ya hapo nilitoka nje kuendelea na msiba. Hakika ilikuwa kama ndoto kwangu. Yaani nilikuwa sielewi maluelue yanayoendelea. Mwili wa mama uliagwa na ulikuwa muda wa kwenda kuzika. Katika kijiji chetu ilikuwa ni mila na utaratibu kwamba mtu yeyote mwenye umri chini ya miaka 20 haruhusiwi kwenda makaburini kuzika. Yaani hiyo ndio ilikuwa sheria, haijalishi aliyekufa ni nani yako. Basi tukatoka na kwamba katika watoto wanne wa Mr. Zabon ni kaka Fagida tu ndo alikuwa na umri zaidi ya miaka 20. Yeye ndo aliruhusiwa kwenda kuzika. Msafara wa kwenda kuzika ukiwa unaendelea, nilimwona yule dada kwa mara nyingine, naye akiwa miongoni mwa waliobeba jeneza la mama. Kwa maana ilikuwa ni utaratibu, mwanamke akifariki basi wanawake ndio wanabeba jeneza, na pia wanaume akifariki wanaume ndio wanaobeba jeneza. Nilitamani nipige makelele ili yule dada aachie jeneza la mama yangu, ila nilijikuta tu sauti inagoma kutoka. Sikuelewa kwa nini inagoma, ila niliona ni swala la kawaida. Basi siku hiyo ilipita, mazishi ya mama yalifanyika, huku familia yangu yote ikiwa na majonzi makubwa mno. Ilipita wiki moja tangia mama yangu azikwe. Pale nyumbani matanga yaliisha na rasmi ilikuwa ni msiba umeisha. Kazi ya kila siku ziliendelea huku ikiwa ni ukulima na ufugaji. Ila ilionekana ni ngumu mno kuishi bila mama siku zile za mwanzo. Yaani nilijikuta kila kitu ninachokifanya basi picha ya mama inanijia. Wiki nyingine ilikatika huku tukiwa tumeanza kuzoea kale kahali ka upweke. Siku hiyo ilikuwa jioni, tukiwa tumekaa mimi na kaka zangu wawili pamoja na mdogo wangu pale nyumbani, huku tukiwa bize kumenya maharage kwa ajili ya kupika. Mara tulipomuona baba akiwa anakuja pale nyumbani huku akiwa na mgeni. Nilipopiga macho na kuangalia vizuri, alikuwa ni yule dada wa ndotoni na njia panda, akiwa kaambatana na baba. Tena alikuwa amebeba begi lake kubwa, ikiwa ni ishara ya mtu anayehama. Wanangu, naamini sasa majukumu yatapungua na hamtafanya tena kazi ngumu.
maana nimewaletea mama yenu mdogo. Hiyo ilikuwa ni kauli ya baba ambayo ilinifanya mimi nitumbue macho. Kwanza nilisimama kwa hasira nikiwa nataka kupinga lile swala, maana nilikuwa nimeanza kumshtukia yule dada, ila nilijikuta tu maneno hayatoki, yaani nilishindwa kuzungumza chochote mbele ya baba. Nile mwanangu, mbona unasimama au unataka kumkumbatia mama yako mdogo? Baba akiwa anacheka aliniuliza. Nikawa naonyesha ishara na kutikisa kichwa kwamba simtaki yule dada pale nyumbani. Mara yule dada alinisogelea na kunikumbatia huku akiwa na tabasamu. Kaka Fagda nilimuona anasimama kwa hasira bila kuongea lolote. Baada ya hapo aliingia ndani. Niligundua tu kaka Fagda naye hajafurahishwa na ile swala. Kaka Damino na mdogo wangu Palin wao walionekana kumfurahia yule dada, maana niliona wanashirikiana kubeba mabegi ya yule dada na kuingiza ndani tena kwa bashasha. Nikiwa na hasira niliingia ndani na kubeba begi kubwa lililoingizwa mule ndani. Lengo langu lilikuwa ni kulitupa nje kwa hasira. Yaani nilijikuta tu imani inanituma na kuniambia yule dada sio mtu mzuri. Ni kweli nilibeba lile begi lake na kulitupa nje huku baba na yule dada wakiwa wanashuhudia. Basi nakumbuka hiyo ndo ilikuwa siku yangu ya kwanza baba kunipiga mpaka nikajikojolea. Yaani nilipigwa kipigo cha mhalifu akiwa anahojiwa na askari. Asingekuwa kaka Fagda kumwamulia, nahisi ile siku ningetoa mpaka haja kubwa, maana baba alikuwa ananipiga popote anapojisikia kunipiga. Nilijuta kulitupa lile begi nje. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa sisi kuanza kuishi na mama wa kambo. Mwanzo yule dada alionekana ni mtu wa tofauti na nilivyokuwa namfikiria, maana alionyesha kujali mno, mpaka nilianza kuona nilikuwa nakosea kumwazia vibaya. Hivi mamdogo, unakumbuka enzi za uhai wa mama? Kuna siku tumewahi kukutana pale njia panda unavunja nazi. Kwani ilikuwaje siku ile? Basi siku hiyo nikiwa napiga stori na yule dada huku tukiwa tumeshazoeana, niliamua kumuuliza hilo swali. Japokuwa hilo swali lilionekana kumshtua na kumfanya sura yake ibadilike, ila majibu yake yalifanya niweke imani zaidi juu yake. Huyo atakuwa pacha wangu. Basi uje mimi nina pacha ambaye tunafanana, na mimi sijawahi fanya hicho unachokisema. Hilo ni jibu ambalo mama mdogo alilitoa. Kwani kwenye msiba wa mama ulikuwepo? Nilimuuliza tena. Kiukweli kwenye msiba wa mama yako mimi sikuwepo. Kwanza hata mama yako mwenyewe nilikuwa simjui kihivyo. Mama mdogo alinijibu kwa utulivu. Hapo ndo nilifanya nizidi kuona ni mtu safi kabisa. Maisha yalizidi kuendelea huku tukiwa tunafurahi uwepo wa mama mdogo pale nyumbani. Ila alionekana kuwa tofauti kabisa kwa upande wa kaka Fagda. Yaani kila siku yeye alionekana kubishana na kupishana na mama mdogo. Na niliamini kwamba huenda ni kwa sababu wanaendana kiumri. Yaani kaka Fagda na yule mama mdogo walikuwa wanaendana kiumri, ni kupishana. Basi ilikuwa haizidi miaka miwili. Nakumbuka siku hiyo ulikuwa ni usiku wa manane, mida ya saa 7 au 8 hivi. Nikiwa nimelala nilisikia sauti ya maongezi kwa nje, tena ikiwa ni kama ubishani, na sauti zile nilizisikia kwa haraka kwa sababu wazungumzaji walionekana kuwa karibu na dirisha ambalo mimi nilikuwa nalala na Palin. Bila hofu wala uoga wowote, niliamua kutoka mpaka nje na nilizunguka upenuni kwenda kuona ni watu gani wapo kule nje. Baada ya kuchungulia, nilisikia wawili wale wakiwa wanabishana. Alikuwa ni kaka Fagda na mama yule wa kambo, yani mke wa baba. Fauzia, haiwezekani wewe tulikubaliana kila kitu na uliniaminisha kwamba utajiri tutaupata na baada ya hapo tunaoana. Imekuwaje umekuja kuolewa na baba sasa? Fagda, nimekuambia mimi najua nilichokifanya. Swala la kuolewa na baba yako wewe halikuhusu. Fauzia, Hayo masiala sasa. Mama yangu kafariki, utajiri sijaupata, na bado wewe umeenda kuolewa na baba yangu. Sasa hapa mimi faida yangu ipi? Au nataka nitangazie sasa ulimwengu mzima kila tulichokifanya, haswa wewe? Maana naona sasa sina cha kupoteza tena. Je, yalikuwa mazungumzo yanayohusu nini? Bado kwanza tupo mwanzoni. Hii ni hadithi, kama una moyo wa uoga achana nayo, maana unaweza kusimuka mpaka ukazimia. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe Mr. Love Simulizi ili uwe mwanafamilia bora wa Mr. Love Simulizi. Jina langu ni Matilda Baitaza. Tutakutana hapo wakati mwingine kuendelea na sehemu yetu ya pili katika simulizi yetu nzuri ya Nilirithi Uchawi. Asante na kwaheri.